Viongozi wa kisiasa katika kaunti ya Kakamega wameelezea juhudi zao kuhakikisha kwamba waliohusika katika visa vya ufisadi wanatiwa mbaroni, huku seneta wa kaunti hiyo Cleophas Malala akipendekeza kugatuliwa kwa shughuli za shirika la huduma kwa vijana NYS. Taarifa ambayo tumeandaliwa naye mwanahabari Mike Kagongo.
The persons here assembled.
Wakizungumza katika hafla ya kumtawaza askofu wa dayosisi ya Maseno Kaskazini, viongozi hao wameelezea kujitolea kwao kuhakikisha waliohusika na ufisadi wametiwa mbaroni. Kiranja wa wengi bungeni Ben Washiali ameelezea kusikitika kwake kuwa wasomi ndio wanaohusika na ufisadi, huku akitaka mtaala wa elimu kuangaliwa tena.
Maneno ya corruption ikiwa nyingi na wale wanaokuwa corrupt ni watu wale wamesoma. Kwa hivyo tunashindwa ni shule tunaenda kujua namna ya kuiba ama imekuwa namna gani.
Kwa hivyo tuanze kupigana na ufisadi kuanzia kwa nyumba yako kabla hatujaenda kwa national. Tukitoka kwa nyumba yako tuingie kwa church, na tukitoka hapo ufisadi umemea mizizi kwa kaunti zetu, na mwishowe nationally tunaambia president kazia hapo.
Naye mbunge wa Lugari Ayub Savula amependekeza kufanywa uangalizi kwa maafisa wanaoshikilia afisi za umma ili kubaini iwapo ni wafisadi.
But the wave of corruption today imeshikilia the top three ya leadership ya Kenya. We do a major public inquest in public. Kuanzia kwa Uhuru, Ruto, ministers wote, wajumbe wote, public inquest. Kama ulikula NYS, enda ndani please. Na kama uko kiti, resign. Sawa sawa.
Kwa upande wake, Seneta Cleophas Malala aliyeghadhabishwa na viongozi hao amesisitiza kuwa sharti idara ya hazina ya kuwawezesha vijana NYS ivunjiliwe mbali.
It is painful kwamba kila mwaka tunaweka pesa kwa NYS na hiyo pesa inaenda kwa kibeti ya wamama wachache na wazee wachache Kenya hii. Mimi ningependa leo tukienda, kesho tukienda katika bunge, we suspend the funding of NYS mpaka tujue nani aliiba ile pesa ingine kwanza, ndio tuwapatie pesa tena kwa hii budget. Mimi napenda tena kusema ya kwamba NYS ifutiliwe mbali, ivunjwe, kila kaunti iwe na NYS yake, hiyo pesa ipelekwe kila kaunti, ikipotea inapotea hapa Kakamega. Na mimi kama senator nitaongoza mswada wa kudisband NYS ikuje katika counties.
Nikiripotia West TV kutoka kaunti ya Kakamega, mimi ni Mike Kagwango.